Breaking news.
Viongozi wa chama cha UDA ambao wako katika serikali jumuishi, na vile mnajua UDA kiongozi wao sio mwingine ila tu ni Rais William Ruto, wameweza kutangaziwa hatari kubwa ambayo imetetemesha taifa la Kenya. Nani ametangaza hatari hii? Na hatari hii inamaanisha nini hasa katika sekta ya siasa? Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa undani. Naomba tumsikize mbunge ambaye pia ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa, Junet Mohamed, vile ametangaza hatari kwa UDA, chama cha Rais William Ruto. Tusikize.
Wenzetu wa broad-based ambaye wako kwa chama ya UDA, nataka kuwatangazia nikiwa hapa Posta, Suna East Constituency, Migori County, ya kwamba sisi hatusindikizi watu kwa harusi, tunataka power. Kama hakuna power, tutatafuta pali pengine iko power. Tumeelewana hiyo watu wa Migori? Nimesema nikiwa kwangu hapa nyumbani, tunataka kai kwa meza ambaye serikali inagawiliwa, tupate serikali. Na nimesema kama kiongozi ya ODM moja yao ya kwamba 2027 sisi hatusindikizi mtu kwa harusi, tunataka vitu viwekwe kwa meza, na deputy president pia inakuja ODM, wapende wasipende.
Sauti hiyo ni ya Junet Mohamed. Sasa hivi chama cha ODM kipo katika serikali jumuishi ambayo ni kati ya UDA na ODM yenyewe. Sasa Junet Mohamed ametangaza kwamba kama hakuna power watatafuta mahali pengine penye kutakuwa na power kwa ODM. Na sasa wanasema wanataka kila kitu kiwekwe kwa meza kabla ya uchaguzi ujao mwaka 2027. Haya yote yanamaanisha nini? Hayo ndio tunaenda kuchanganua, lakini kabla ya kuzama kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, usubscribe na uwashe kengele. Karibu ili tuzame kwa undani. Kwa nini Junet Mohamed anatangaza hatari hii kwa Rais William Ruto licha ya ODM kuwa katika serikali jumuishi? Point number 1, political conditions. ODM kile ambacho wanataka, wanakitaka kwa masharti ni kiti cha unaibu rais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. La sivyo, kama ODM Ruto haendi kuwakabidhi nafasi ya kuwa second in command, watajiondoa kwa sababu wametangaza. Kumaanisha, nimekuwa nikiona baadhi ya magari yamekuwa branded. Hassan Joho aliyekuwa gavana katika kaunti ya Mombasa sasa hivi ni waziri wa madini katika serikali ya Rais William Ruto, picha zikiwekwa pale kwamba yeye ni deputy president, kumaanisha na yeye ni wa chama cha ODM, kumaanisha hawa wengine wakati wanazungumza wanataka Ali Hassan Joho kwa sababu yeye ni wa ODM awe mgombea mwenza wa Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Na hapo awali wengi walikuwa wanazungumza kwamba gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ndiye angekuwa mgombea mwenza, lakini vile hali ilivyo na vile uungwaji mkono katika eneo la Nyanza umeweza kudidimia, huenda Gladys Wanga asipate hiyo nafasi ikiwa tu Ruto atatumia ODM kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Kwa hivyo haya yote wanazungumza kama njia moja ya kumlazimisha Ruto kuchagua mgombea mwenza kutoka chama cha ODM. Kuna yale ambayo tunashangaa. Sasa naibu rais wa sasa ambaye ni Profesa Kithure Kindiki naye anaendelea kusisitiza kwamba na yeye ni two term. Hata akienda kwa mikutano mbalimbali ya kisiasa hapa na pale anauliza, na mimi je, two term, two term? Kama rais ni two term, na mimi je? Wao wanajibu two term, kumaanisha na yeye ameanzisha kampeni ya 2027 kuhakikisha kwamba Ruto anamchagua tena kuwa mgombea mwenza katika kiti cha unaibu rais katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Point number 2, mazungumzo ya Junet Mohamed yanamaanisha nini? ODM might quit the so-called broad-based government in time. Wamejipanga sasa hivi. Wakati Junet Mohamed anaposema ikiwa hatupati power tutaenda penye kutakuwa na power, kumaanisha wameona mrengo fulani wa kisiasa ambao uko na uwezo wa kuunda Serikali 2027 against the current government that is under the leadership of President William Ruto. Kumaanisha wataenda upande huo mwingine ili kuwaunga mkono penye watakuwa considered politically as compared to the so-called broad-based government. Hayo ndio yanaendelea sasa hivi, ni siasa ambazo zinaendeshwa katika taifa la Kenya, na huwezi kukabidhiwa chochote, lazima unapigania hicho kile ambacho unakihitaji. Huwezi kaa pale alafu ikifika wakati wa kumchagua mgombea mwenza useme ya kwamba huyu ndiye atakuwa mgombea mwenza. Sahau, lazima ujitahidi, lazima upige kampeni za hapa na pale, kampeni ambayo Junet Mohamed na viongozi wengine katika chama cha ODM wameanzisha kuhakikisha ya kwamba wanamlazimisha Ruto kuchagua ODM kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, what comes under consideration when it comes to politics is nothing other than numbers. Sasa tukiangalia ODM sasa hivi iko na uungwaji mkono eneo la Nyanza Kusini, South Nyanza, not Nyanza in general, kwa sababu Kisii imeondoka ambayo ni ya Dr. Fred Matiang'i sasa hivi. ODM ilikuwa imekita mizizi eneo la Western, magharibi mwa Kenya. Sasa hivi hamna. Kuna uchaguzi mdogo uliweza kuandaliwa pale, uwakilishi wa wodi. ODM ilifunga mkia namba 6 na kura 30. UDA ikachukua, chama cha DCP kikawa namba 2, DAP hapo cha mwisho. Chama cha mwisho kilikuwa ODM kwa kura 30. Kumaanisha ODM imezama, haipo katika eneo la Western Kenya. Na hilo linakuwa applied kwa sehemu nyingi humu nchini penye kulikuwa na ngome za ODM kwa sababu ya uwepo wa Raila Odinga. Lakini sasa hivi vile amekuwa hayati, sasa amekufa, ODM imelose support kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Kumaanisha Ruto kuchukua ODM kuwa mgombea mwenza 2027 atakuwa amefanya calculation ambazo zitasababisha yeye kuanguka mtihani, kwa sababu sasa hivi sioni ODM ikiwa na uungwaji mkono ama support kubwa ya kupiga kura 2027. Wengi wamehama ni kwa sababu ya uwepo wa Dr. Fred Matiang'i, Edwin Sifuna na viongozi wengine ambao wamechipuka haswa katika sekta ya siasa, na hayo yote yameweza kusababisha kudidimia kwa makali ya chama cha ODM. What do you think? Je, unaamini ya kwamba Ruto anaweza kumchagua mgombea mwenza kutoka chama cha ODM? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload and the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.